Yes, karibu Tanzania Draft All Stars. Tunakuletea update za wiki hii, wiki ambayo imekuwa ni wiki pendwa kabisa, wiki nzuri, wiki ya moto katika ulimwengu wa mabauna. Kwanza kabisa ni ligi ambayo ilifanyikia Java Lounge iliyodhaminiwa na Mzee Java, ambayo mshindi wa kwanza alikuwa anaondoka na shilingi milioni 1, mshindi wa pili 300,000, mshindi wa tatu 150,000 na mshindi wa nne shilingi 100,000. Na ligi ilikuwa yenye mvuto sana kwa sababu ilikutanisha miamba mingi ikiwemo kina Simba wa Kongwa, Nduli Ndulima, Dogo Sisco, Dogo Shuku, Taia, Noeli na Maloe, Maziwa na wachezaji wengine wote wakubwa wanaowajua, isipokuwa kipenzi cha Watanzania wengi CR7 Ronaldo hakushiriki ligi hiyo, na sababu wengi wanaoisemea kwamba ni kuwepo kwa Dogo Sisco, ambapo CR7 Ronaldo hataki kabisa kukutana na Dogo Sisco kwa sababu zake ambazo anazitoa yeye. Na ligi ilianza mapema kabisa mida ya saa 4 asubuhi na ilikwenda kuisha mida ya saa 6 usiku, ambapo mshindi akapatikana Dogo Sisco baada ya kucheza fainali na Mzee Ngapu ambaye aliingia fainali kwa kumfunga Omar Kiwembe the Topaz. Lakini pia Sisco naye nusu fainali yake alikutana na Saia, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, na Dogo Sisco alianza kufungwa goli moja na akafanya comeback ya goli tatu. Fundi Saia ameonyesha mchezo mzuri kabisa toka mechi za man to man alizopewa kabla ya ligi, na kabla ya kufika kwenye ligi aliomba sana kukutana na Dogo Sisco ili apate match fitness, lakini kwa bahati nzuri walikutana katika nusu fainali na Dogo Sisco akaonyesha kiwango kizuri na kupata matokeo. Wazee wazee wazee, ligi haitabiriki, maana mabingwa kama vile Simba wa Kongwa, Nduli Ndulima walitoka mapema kabisa katika hatua za makundi, na kama Tanzania Draft All Stars kuna magoli mawili ambayo yalionekanika ni magoli dhahabu kabisa. Goli la kwanza ni goli ambalo alipata Saia dhidi ya Dogo Shukuru, ambayo ilikuwa ni mechi ya sekunde 10 10, waliwekeana sekunde 10 kufikiria baada ya kucheza mechi nyingi wakiwa wanatoka draw. Lakini pia goli jingine ni goli alilopata Dogo Sisco dhidi ya Saia, ni force king moja matata kabisa ambayo ilifanya kusawazisha ubao ukasoma 1-1. Na fainali ilimkutanisha Mzee Ngapu, mgunduzi wa michezo ya tege, na dhidi ya Dogo Sisco, mechi ambayo ilichezwa katika mfumo wa Omar John, na katika dakika za jioni kabisa Dogo Sisco anapata goli moja, Mzee Ngapu anashindwa kuzuia na Dogo Sisco anaondoka na shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na siku ya juma la pili pia kulikuwa kuna ligi nyingine, ligi la Makuburu, ligi ambalo limezua tafulani kubwa sana, na man of the league akionekana kwamba ni Isa Meno ya Ye, Isa Meno ya Mamba, baada ya kusafisha watu huru. Isa Meno ya Mamba, licha ya kwamba hakuweza kuchukua ligi hiyo, lakini alikutana na visiki kama vile Dogo Sisco pamoja na Mzee Noeli na Maloe, na ambao wote alifanikisha kuwafagia. Na katika hatua za nusu fainali wanakutana Isa Meno ya Mamba dhidi ya Dogo Shukuru, ambapo Isa Meno ya Mamba anaishia hapo na kumwacha Dogo Shuku aende hatua ya fainali kwenda kukutana na Dogo Ali, ambapo katika hatua ya fainali Dogo Ali anaibuka na kombe kwa kumpiga Dogo Shuku goli 2-0. Lakini sasa ubaya ubwela, Dogo Sisco anakuwa ameshafungwa na Isa Meno ya Ye, Isa Meno ya Mamba, na Dogo Sisco hajakubali kabisa, amemtamani katika ngoma 24 Omar John na Tege. Isa Meno ya Mamba amesema wadhamini wajitokeze kwa dau lolote lile. Dogo anakwenda kumfunga Isa Meno ya Mamba. Je, atafanikiwa?
Umekutana na mechi ngumu, umeanza na Sisco, baadaye ukaja ukakutana na bingwa wa dunia Mzee Noeli.
Ndio.
Mechi hizi unazizungumziaje fundi?
Kiujumla mechi ni ngumu. Mechi zote zilikuwa ngumu.
Ndio.
Eh,
Huyo Mangwezi, teacher Mangwezi akimpa hongera mwanafunzi wake Mamba. Fundi Mamba.
Kiujumla mechi zilikuwa ngumu. Mechi zilikuwa ngumu sana zote mbili.
Ndio. Ndio.
Ila mimi watu nawaambiaga kila siku mechi ambayo mimi naionaga ngumu sana ni mechi ya Noel. Mimi mara nyingi sana nikichezaga na Noel huwaga ananipaga changamoto kubwa sana.
Ndio.
Sema watu tu wanachukulia kwa vile Sisco yeye anacheza mara kwa mara afu anafunga watu wengi. Yaani katika wachezaji mimi naonaga wa kawaida sana ni Sisco. Kwa sababu Sisco anategemea sana yani ni mchezaji ambaye amecheza mchezo. Alafu kinachomsaidia Sisco ana kumbukumbu. Sasa baadhi ya wachezaji wengi wanakosa kumbukumbu. Utakuta mchezo leo anafungwa leo, anakaa wiki kashasahau, anafungwa tena mchezo huo, tofauti na mimi. Mimi kinachonisaidia kwanza ni mimi ni mwalimu juu ya tege.
Ndio.
Yaani mimi uje kunifunga kwenye tege, labda huu utengeneze tege leo mpya. Yaani iwe tege hiyo mpya ndio uje kunifunga. Huwezi mimi kuja na tege ambazo zishachezwa afu uje kunifunga, haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo.